Imekuwa kama nyota njema sana kwetu, kwa sababu unaweza ukatusaidia kidogo tukawa tuna kama binadamu vile. Mimi ni mzee wa miaka 60, lakini mke wangu amepata ujauzito akaenda kujifungua wilaya ya Nkasi mwezi wa 10. Alipokwenda wilaya ya Nkasi kujifungua, alijifungua mapacha na vielezo vipo, lakini alikabidhiwa mtoto mmoja, na alipokuwa akihoji mtoto wa pili walipokea sana, na hii tabia wauguzi wanayo sana. Lakini aliporudi alikuja kuniambia kwamba bwana, mimi nimejifungua watoto mapacha na kadi ni hii hapa, lakini nimekabidhiwa mtoto mmoja. Kwa kuwa mimi nimeparalyze kutokana na uvuvi, niliondoka nikaenda kwa dokta mkuu hapa ili kuweza kutambua nini kilichofanyika pale, anaitwa Dr. Mgasa. Lakini nilipomweleza hiyo mwezi wa 10 akaniambia ili ngoja nitalifanyia kazi, lakini usimweleze mtu yoyote mpaka tu tumepata ufumbuzi. Lakini toka hicho kipindi mpaka kufika Ijumaa wanasikia wewe unakuja, ndipo nilipowaona wamekuja nyumbani kuchukua upelelezi. Na walipotoka nyumbani hiyo Ijumaa waliniambia mpaka kufika Jumatatu tutakuwa tumeshakupa majibu. Lakini ilipofika, kabla haijafika Jumatatu, Jumamosi nikapokea simu kutoka kwa dokta mkuu wilaya ile, anasema mnahitajika leo leo mpande wilayani. Nikamwambia kulingana na jiografia nilionayo na hali ya nyumbani kwangu, mimi sina pesa, ni mlemavu kwa sasa, ninaomba unipe muda. Akasema basi Jumatatu. Jumapili wamepiga simu kwamba kwa sababu Jumatatu waziri anakuja, tufanye Jumanne baada ya waziri kuondoka. Nikasema kwa nini mnasema waziri aondoke ndipo mtuzungumzie hilo swala? Wakasema swala hili ni swala ambalo linaweza likamfukuzisha mtu kazi, kwa hiyo natakiwa tukae chini. Nikasema sawa. Jana wamekuja hapa wakaniita kwenye ofisi ya mwenyekiti, ndio tukae tuongee tumalize haya mambo. Nikasema mimi nitakaje kwenye ofisi? Nimeleta ripoti toka mwezi wa 10, hamjapeleka polisi, hamjapeleka kwa kiongozi yoyote wa serikali. Na kujaje kukaa na nyinyi chini hapo kwenye ofisi ya mwenyekiti, kwa nini msipeleke polisi? Nikamwambia jambo hili siwezi kukaa peke yangu mimi na mke wangu tu, alafu nyie mko wote hao na ni upande mmoja tu. Naomba niite ndugu zangu na marafiki zangu waje wasikilize hii kesi tunayoongeaje. Wakasema tutakupigia baadaye. Wakaondoka mpaka sasa hivi ninapokuja kuzungumza na wewe Mheshimiwa Waziri. Na mke wangu ni huyo hapa na mtoto mmoja tuliopewa ni huyo wa kike. Wa kiume walibaki naye.
RMO yuko wapi?
Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Ndio naisikia kwa mara ya kwanza.
Na yule aliyepewa taarifa yuko wapi?
Ni mganga mkuu wa halmashauri.
DMO yuko wapi?
Mheshimiwa, hawa wana tabia ya kulindana na hilo nafahamu unalijua kwa sababu ni mfanyakazi wa muda mrefu serikalini. Huyu alipokuja tulipomuelezea alijilizisha, na yeye huyu huyu ndio aliyenikanya kwamba usiende kuzungumza hayo mambo kwa sababu yanaweza kumfukuzisha mtu kazi, sio kesi ndogo. Na jana wamenifuata ili tuyaongee tuyamalize. Muulize alinifuataje kama ana huo kanuni? Alinifuataje jana ili tuje tuongee tuyamalize kwenye ofisi ya mwenyekiti?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama ambavyo nilivyotangulia awali, taarifa tumezipata katika ofisi ya mkurugenzi siku ya tarehe 5. Ni siku 5 kutoka leo tunapozungumza. Kwa hiyo muda ulikuwa mdogo, sio kwa sababu ya
Mama alilalamika lini? Baba alilalamika lini?
Tarehe 28 kwa dokta mkuu hapa. Tarehe 28 mwezi wa 10 ndio nimepeleka taarifa hizi kwa dokta mkuu hapa.
Wa TAKUKURU na RSO, hebu mtajikokas mshirikishe na tume yao ya kitaaluma. Hebu tufanyeni uchunguzi wa ndani, hili ni jambo sensitive wa kina tu tupate huo ndani. Anzeni na nesi yule, anawezaje kufanya makosa kwenye jambo sensitive kama hili? Ndio. Na tuna uhakika gani yule mama mwingine ambaye ana mapacha hajapewa mtoto mwingine, kama anaweza akafanya makosa kizembe tu hivi? Fanyeni uchunguzi, hata kama vitu vitahusisha na MRI na DNA, fanyeni vyote ili haki ya baba iweze na mama pale iweze kujulikana. Tunaomba baba uendelee kuwa mtulivu, tumeshakabidhi vyombo vyetu vifanye uchunguzi ili tusionee mtu.
Hatua inayostahili, na mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya wataendelea kulifuatilia kwa karibu.